TV Trending News.
Katika eneo hilo kuna mifumo ya wafugaji huria, lakini mifumo mingi tunafahamu ni ile mifumo ambayo haiendani na uwezo wa ardhi ya malisho iliyopo. Kwa tunafuga lakini ardhi iliyopo bado inaonekana kama ni ndogo kwa kazi kubwa ya ufugaji. Mkoa wa Arusha peke yake una ng'ombe 1,914,844, una mbuzi milioni 2.43, una kondoo milioni 1,800,000. Hii mifugo ni mingi mno. Wakulima na wafugaji, tusikoamua kwa makusudi kwenda kwenye ufugaji wa kisasa wenye tija, migogoro kati ya wakulima na wafugaji haitomalizika, kwa sababu idadi ya wananchi wa ukanda wa kaskazini waliokuwepo miaka 10 iliyopita sio idadi ya wananchi walioko leo. Kwa hiyo wananchi wanaongezeka, mifugo inaongezeka, lakini ardhi tunazozitumia haziongezeki. Kwa hiyo ni lazima tukubali kwenda kwenye upande wa teknolojia bora na za kisasa za ufugaji ili iweze kuhimili mahitaji yetu yote. Lakini kumbuka kwenye ardhi hiyo hiyo tunahitaji tulime, tupate mazao tule, lakini pia tupate mazao tuuze. Ukipita saizi barabarani unakutana na ng'ombe zimenona, zina afya kweli kweli. Mfugaji wa ng'ombe zile amekonda, midomo imemkauka, hajakunywa maji labda tangu asubuhi. Sasa unashindwa kuelewa kati ya ng'ombe na mfugaji nani anafuga mwenzie. Mfugaji amechakaa, anazunguka na ng'ombe ni wengi. Wale ng'ombe akienda kuuza watano, na anayefuga bora akiuza ng'ombe mmoja, aliyeuza ng'ombe mmoja ana hela nyingi zaidi kuliko aliyefuga ng'ombe watano. Lakini pia tunajua ukanda wetu wa kaskazini pia una changamoto ya masuala ya lishe na utapiamlo. Mifugo ni sehemu nyingine ya maboresho na kuongeza idadi kubwa ya kiwango cha upatikanaji wa chakula bora chenye lishe, kwa sababu mnyororo wa chakula unaotokana na mifugo ni mkubwa. Lakini hatuli wafugaji, mfugaji kuchinja yule ng'ombe amle ama mbuzi amle ni vita. Kwa ni lazima tukubali twende kwenye ufugaji wa kisasa. Wenzetu wakulima tumeanza kuhama sasa, tunakwenda kwenye kilimo cha kisasa, na idadi kubwa ambayo tunakwenda kwenye kilimo cha kisasa tunaona faida yake. Waheshimiwa madiwani na wenyeviti wa halmashauri mko hapa na wakurugenzi wenu, muhakikishe ile 20% ya ushuru wa mazao ya kilimo na 15% ile 15% inayotakiwa kwenda kwenye nini mifugo iende, na 5% kwenda kwenye uvuvi iende, ili iweze kwenda kusaidia kufanya kazi kule kwenye sekta ambazo zinatakiwa, na tusihamishe hizo fedha kupeleka kwenye sehemu zingine, kwa sababu ni maelekezo pia ya serikali na ndio mgawanyo uliopo. Hakikisha kwamba hiyo fedha, kwa kuwa tunaikusanya kila wakati, tunaikusanya kwa wakulima, tunakusanya kwenye mazao, tukikusanya tuitoe iende. Na kwa hili ingefurahisha sana kama makatibu tawala mngelisimamia hili, kama ambavyo tunasimamia ile fedha ya lishe, tusimamie na hii fedha ya ushuru, ili inapotoka iende inakotakiwa kwenda, ya kilimo iende kwenye kilimo na ya uvuvi iende kwenye uvuvi. Tuone namna ambavyo tunakwenda kuziamsha pia sekta hizo mbili ili ziweze kusaidia kuongeza uchumi, lakini na ajira kwa vijana kwenye maeneo yetu.
Smile TV, subscribe, like, share na kucomment.